Bwana, dakika 90 zimetamatika hapa uwanja wa New Amaan Complex baina ya Mlandege dhidi ya Simba. Ni mchezo wa fainali wa Mapinduzi Cup 2024. Kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba Mlandege ndio timu ambayo waliifunga Simba nusu fainali msimu uliopita goli 1-0, lakini Mlandege amekutana na Simba fainali msimu huu amemfunga goli 1-0. Simba mnawawini wapi mkikutana, Lance?
Kwanza ni kuwaheshimu, ni kuwaheshimu kwa sababu wao ni timu kubwa, ni timu kongwe, kwa hiyo lazima uipe heshima, usifunguke. Kwa hiyo tunamsikiliza na mwalimu, ndio maana unaona mpaka tunawawini sana.
Mpango wa kipindi cha kwanza niliona kama timu haina pressure hivi, lakini kuna tempo fulani hivi ilipungua. Mpango wa mwalimu kipindi cha kwanza ulikuwa ni upi?
Mpango wa mwalimu kipindi cha kwanza ndio ilikuwa tuzuie. Tuzuie, kipindi cha pili tufanye mashambulizi ya kushtukiza. Na kipindi cha pili alhamdulillah imetulipa.
Siku chache nyuma niliongea na wewe ukasema kwamba mashabiki wa Mlandege wajitokeze wengi sana, waandae sherehe, na ukaahidi kwamba kuna kipigo kitaenda kutokea kunako uwanja wa Amani, lakini ukusema magoli mangapi, ila ulisema kwamba mnaenda kuandaa sherehe. Confidence ile ilitokea wapi?
Ni ushirikiano wetu kwanza wachezaji, upendo wetu, upendo kwa viongozi, kusikiliza mwalimu, na ndio maana ukaona kujiamini ukawa kukubwa sana.
Watu walitafsiri zile kauli zilitoka kwenye kikosi cha APR, zilitoka kauli nyingi sana kabla ya kukutana na Simba. Kauli zilikuwa nyingi sana, lakini kwenu nyinyi kauli zilikuwa nyingi na mmekuja kuzitendea haki. Ni kwamba mmewaprove watu wrong kile ambacho walichukua wanakitegemea. Ni kwamba Simba waliingia na pressure ya kuchukua huu ubingwa au ni kipi ambacho Simba mliwaweza?
Hamna, kwa sababu kila mmoja na mifumo yake. Huwezi jua kocha wao alikuja na mifumo gani na sisi kocha wetu alikuja na mifumo gani. Kwa hiyo kila mmoja ana mifumo yake tu.
Sasa leo bwana, kidani hicho umekipata, tunaenda kulala?
Leo kulala mapema, kupumzika mapema tu. Kwa sababu mchezaji hutakiwi tena kujishughulisha na mambo mengine. Ushamaliza kazi yako, kula, kwenda kupumzika sana.
Mashindano si yameshaisha bwana, leo kujiachia.
Mashindano yameisha, lakini kuna kazi nyingine inaendelea.
Mpo kwenye ligi?
Tupo kwenye ligi.
Okay, kwenye ligi mpo nafasi ngapi Mlandege?
Kwenye ligi tupo nafasi ya 6.
Nafasi ya 6. Malengo ya kwenye ligi?
Malengo kwenye ligi tunaendelea huu mwanzo tu. Tunaendelea kutetea taji, tunaendelea kutetea taji.
Mpaka sasa hivi kuna dau lolote, kuna gusagusa yoyote ile kutoka klabu za Tanzania bara au nje?
Zipo. Zipo klabu na ikifika muda mtaona wapi naelekea.
Kwenye hizi klabu tatu nne hizi za juu kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara, kuna yoyote ambaye imekuja? Simba, Yanga, Azam, Singida?
Hamna, ikifika muda mtaona wapi naelekea.
Okay.
Sawa sawa.
Okay, basi sawa, mimi nikushukuru.
Asante sana.